E bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Kamera ya Mwandishi TV. E bwana, habari njema na habari nzuri ni kwamba kama bado hauja subscribe, fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu ni habari nyingi na nzuri za kiburudani, kijamii na michezo ambazo zinakupita. Huenda kwa namna moja nyingine ulikuwa hujui. Sasa kwa sababu tumekujuza habari nzuri na kitu ambacho ni cha muhimu, sasa fanya hivyo sasa hivi kuweza kusubscribe Kamera ya Mwandishi ili usiwe unapitwa tena na habari motomoto kutoka Kamera ya Mwandishi. Jina langu naitwa Alex Mavindi, karibu kuweza kujua kitu gani ambacho tumeweza kukumulikia kupitia chaneli yako hii ya Kamera ya Mwandishi. Sasa leo tuko, tunaweza tukasema ng'ambo huko Marekani ambako mke wa Barack Obama, Michelle Obama, amemshambulia kwa maneno Rais Donald Trump wa Marekani. Amemshambuliaje? Basi tusikilize sisi au nisikilize mimi mwanzo hadi mwisho niweze kukuambia kwamba Michelle Obama, yule mke wa rais wa Marekani, aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, mke wake sasa amemshambuliaje Donald Trump? Ni kwamba Michelle Obama amemshambulia kwa maneno Rais Trump wa Marekani wakati chama cha Democratic kinafanya rasmi kampeni yake kwa njia ya mtandao, ambapo Joe Biden ndiye aliyepewa jukumu la kuwa mgombea wa chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Novemba. Sasa mke wa Obama, Michelle Obama, tumeweza kumkota akiweza kusema kuwa Donald Trump sio rais anayestahili kwa nchi yetu, sio sahihi. Donald Trump sio rais anayestahili kwa nchi yetu na sio sahihi, amesema aliyekuwa mama wa taifa wa Marekani katika ujumbe wake wenye hisia uliorekodiwa wakati chama cha Democratic kikiendelea na kikao. Nao waasi wa chama cha Trump cha Republican hawakusita kuongezea yaliyokuwa moyoni wakati mkutano huo ukiendelea au mkutanoni. Sasa nao waliweza kusema kuwa Trump yuko nyuma kwa kura za maoni. Hayo ndio walioongezea wananchi au watu au hao wa Marekani, na waliongezea mara baada ya mke wa aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama kuweza kufunguka hayo na kuweza kutoa kile ambacho kipo moyoni mwake. Lakini bado haijafahamika ikiwa mikutano hiyo kwa njia ya mtandao ambayo hotuba zake zinarekodiwa na bila uwepo wa watu wanaoshuhudia moja kwa moja kunaweza kusababisha msisimko ule ule kama wa wakati wa janga la corona. Sasa aidha, chama cha Republican kinakumbana na changamoto hiyo wakati wanathibitisha umma kuwa umuhimu wao wa kuwa kiongozi katika kipindi cha miaka 4 kwenye mkutano wao ulipangwa kufanyika wiki ijayo. Aidha, chama cha Republican kinakumbana na changamoto hiyo wakati wanathibitisha umma umuhimu wao wa kuwa kiongozi katika kipindi cha miaka 4 kwenye mkutano wao uliopangwa kufanyika wiki ijayo. Labda ni nini maoni yako kuhusiana na hilo? Mama Barack Obama, yani mama wa mke aliyekuwa rais wa Marekani Michelle Obama, ameweza kufunguka yake ya moyoni, lakini na wananchi nao baadhi wameweza kutoa yao ya moyoni kama nilivyo kuelezea hapo. Sasa wewe una mchango gani au una maoni gani kuhusiana na Rais Donald Trump wa kule Marekani? Je, unadhani akiendelea itakuwa poa sana au design kama akiwapisha wengine nao waonyeshe uwezo wao itakuwa good sana? Sasa jukumu ni la kwako sasa la kuweza kutoa comment yako hapo chini ili tuweze kujua na wewe kwa maoni yako, basi una maoni gani au una kitu gani ambacho unaweza hata ukashauri huenda ikasaidia pia japo hata na Wamarekani kule waweze kupata kile ambacho wanakitaka. Naitwa Alex Mavindi, tukutane muda na wakati mwingine. Asante na kwa heri.